Nashukuru jamani, habari za mchana. Kwa majina naitwa Mohamed Malik Saum, ndio mkurugenzi mkuu wa TASAC. Na TASAC kupitia Wizara ya Uchukuzi tumefarijika na tumebahatika ku host au kuandaa mkutano wa kimataifa wa vyama vya usimamizi wa shughuli za usafiri baharini Afrika au Association of African Maritime Administrations. Kwa hiyo mkutano wetu kama mlivyoona una uwakilishi wa zaidi ya nchi 45 za Afrika. Wamekuja kutuunga mkono katika kikao hichi ambacho ni kikao cha saba cha ni kongamano na kikao cha ndani kitafanyika siku ya tatu cha chama cha usimamizi wa masuala ya usafiri baharini Afrika, lakini wanachama wake ni nchi za Umoja wa Afrika. Kwa hiyo ndio mkutano, na kama mlivyoona katika kikao hichi tulichofunguliwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko, kimehudhuriwa pia na Katibu Mkuu wa Shirika la Bahari Duniani au International Maritime Organization IMO. Hii Association of African Maritime Administration ni chama kidogo, yani ni chama cha vyama ambavyo wote ni wanachama wa IMO. Kwa hiyo kupitia IMO ambayo ni taasisi ya Umoja wa Mataifa ambayo imepewa dhamana kusimamia masuala ya usafiri baharini, sisi kama wanachama wake kutoka Afrika tumeacha chama chetu kidogo kujadili mambo yetu and then kwa pamoja tunakwenda katika mkutano ule wa IMO ambao makao makuu yake London. Kwa hiyo kama mlivyozungumza na katibu mkuu wa IMO ameelezea kwa nini amekuja Tanzania na ajenda za mkutano nadhani mmezifahamu. Mojawapo kubwa kabisa ni kupunguza matumizi ya gesi ya ukaa katika shughuli za usafiri majini. Kama mnavyojua, sekta ya usafiri majini kubwa hasa ni usafirishaji kwa kupitia meli, na ni meli za kimataifa ambazo zinatumia mafuta mazito katika kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa hiyo zinachangia katika kuchafua hali ya hewa. Lakini IMO tayari ilishapitisha tunaita mkataba wa kiambatishi cha sita cha mkataba wa kimataifa wa MARPOL, kinaitwa MARPOL Annex 6 ambacho kinaongea decarbonization, na ajenda ni kwamba by 2050 sekta ya usafiri majini isiwe kabisa inatumia gesi za ukaa, tuende katika gesi za renewable energy kama matumizi ya hydrogen katika kuendesha meli na teknolojia zingine za kusukuma meli. Kwa hiyo karibuni, kama mna maswali machache ili tuende kwenye majukumu mengine. Kama mnavyofahamu, tuko tu katika break ya chai ya asubuhi, tulichelewa kidogo kuanza kikao. Karibuni sana.
Karibuni kama kuna swali.
Swala langu lilikuwa tuna bandari nyingi ya port ziko nyingi, labda sisi tukoje katika na kwa nini labda tunasogelea watu?
Waliokuja wengi sio bandari, ni mamlaka za usimamizi wa usafiri majini, na moja ya jukumu letu pia tunasimamia bandari. Bandari pia tunazisimamia kuhakikisha bandari zinatekeleza majukumu yake sahihi. Kwa hiyo zilizokuja ni taasisi za usimamizi wa shughuli za usafiri majini, masuala ya usajili wa meli, masuala ya udhibiti wa uchafuzi wa mazingira, unanielewa, masuala ya ukaguzi wa vyombo tunafanya sisi. Kwa hiyo kwa nini Tanzania? Kikao cha sita kilifanyika Mombasa, Kenya mwaka 2023. Katika kikao kile tuliomba na tuligombea kuhost mkutano huu kwa sababu kuna faida nyingi. Kama mlivyoona, amekuja Secretary General na amepata hata fursa kuongea na viongozi wetu wa kitaifa. Kwa hiyo unapoandaa mkutano kama huu unapata fursa nyingi sana, na vile vile tumeleta wageni wengi, nchi yetu inaitangaza. Kuna siku tunaenda na diplomasia za kiuchumi. Kwa hiyo unapoandaa mikutano kama pia unaitangaza nchi yako sana, lakini vile vile tunafaidika na fursa zao wakija kuonyesha tuko wapi na tunahitaji nini katika sekta ya usafiri majini.